Karibu ndani ya Tutytv. Kama bado haujasubscribe, fanya hivyo kwa sasa ili uweze kuwa kwanza kupata stori zetu mbalimbali. Na kusogezea stori ambayo imetrend katika mitandao ya kijamii inamhusu Zari the Boss Lady. Kama unavyofahamu kwamba Zari wiki hii ameweza kuwasili nchini Tanzania, na kwa safari hii basi amekuja kwa ujio tofauti kabisa. Hakuja kama kuja kwa mzazi mwenzake, isipokuwa amekuja rasmi kwa ajili ya kampuni ambayo yeye amekuwa akisimama kama balozi. Yeye ni balozi wa Soft Care, na safari hii basi amekuja katika kugawa taulo za kike. Na mbali na hapo kwamba Zari ameweza kuongea na kuweza kuishukuru kampuni hii kwa kile ambacho wameweza kumpa yeye kama kuwa balozi, na ameweza kufanya vizuri sana, na ukweli kabisa kwamba kampuni hii basi Zari ameweza kuitendea haki. Na mbali na hapo, siangalia umati mkubwa watoto walivyomuona Zari, walivyofurahia, yani kwamba ni vurugu fulani hivi. Na aliweza kutembea katika shule ya sekondari ya Zanaki, lakini mbali na hapo pia kutoa pads kwa watoto ambao shule za msingi, na hata watoto wenyewe wameweza kuzifurahia hizo na kuweza kushukuru kampuni hiyo kwa kuweza kulijali hilo. Basi kama ulikuwa bado hujapata bahati ya kuangalia video hiyo, iangalie kwa makini na uweze kumsikiliza Zari kwa yale ambayo amekuwa akiongea. Nikukumbushe tena, kama bado haujasubscribe katika chaneli hii, fanya hivyo kwa sasa ili uweze kuwa kwanza kupata stori zetu mbalimbali. Hii ni Tutytv. Asante kwa kuangalia video hii.
Prime Ambassador Zari the Boss Lady. Piga makofi kwa ajili yake. Wanafunzi watoto wa kike. Ongeza vigelegele na makofi, ongeza vigelegele na makofi, ongeza vigelegele na makofi. Ehe. Zarina Hassani maarufu kama Zari the Boss. Zari the Boss. It's your time.
Asante sana. The honorable guests, it's a pleasure having you here. It's a very great pleasure for me. Kipindi nakuwa hatukuwa na hiyo soft life ya kukuwa na pads. Leo nataka nishukuru sana Keds Company. Nawashukuru sana. I'm so grateful that you are giving back to the community because a girl child needs to be empowered. A girl child will miss school because they cannot afford pads. Ukiangalia sasa hivi the Tanzanian president is a woman. We need to empower the girl child. We need to invest in the girl child. And it all starts with dignity of a pad.